Watu wengi wamepoteza maisha kwa sababu ya ugonjwa wa saratani, wakubwa na wadogo. Matibabu hayapasi kuwa tu ya maskini, ya matajiri, kwa sababu matajiri wanaenda ng'ambo wanatibiwa. Sisi tumeamua tupigane na saratani. Mke wangu amekuwa akizunguka akifanya camps, akitafuta bidhaa tofauti ya kuweza kuwasaidia kina mama. Tumezunguka kaunti yote kufanya those cancer awareness na kufanya hizo cancer testing, na tumepata watu wengi wa Machakos wako na ugonjwa wa saratani. Lakini ikipatikana mapema unapona. Ukipatikana mapema unapona, inakuwa ni kama ugonjwa tu kama malaria. Lakini ikichelewa ipatikane baadaye, basi inakuwa ni ngumu, unaanza kuacha watoto. Kwa hivyo sisi katika kaunti ya Machakos tukipeana universal healthcare, tunataka tuwe na mpango wetu mzuri. Na hivi karibuni, wiki moja inayokuja ama mbili, nitafungua the Machakos Cancer Center and Research Facility. Tumeleta mashini kutoka ng'ambo za hali ya juu, na hapo wananchi wataenda wanapimwa, wanafanyiwa diagnosis, wanaambiwa iko namna hii, na itakuwa na pia na area ingine tuko na treatment facility, watu wanapewa chemotherapy na hizo vitu zingine. Next financial year tukipata pesa tununue hata mashine ya radiology. Na hii vitu yote tunafanya na pesa yetu ya county. Sasa tutaka kufanya nazo hiyo ikuje hapa, tuwe watu wanatibiwa. Na haya matibabu kwa wakazi wa Machakos wamejiandikisha na ile Universal Healthcare Machakos, watakuwa wanalipa zero, malipo yatakuwa bure. Sasa uwe na cancer katika kaunti ya Machakos, utakuwa unatibiwa bila malipo yoyote. Lakini hata kama tunatafuta haya mambo ya kuzuia cancer, ya kutibu cancer, tukue tuwe na mpango wa kuzuia cancer. Tunajua ya kwamba watafiti wamesema tabia zetu zingine, chakula tunakula inakuwa na cancer. Na haswa sisi watu wa Ukambani tuna shida sana kwa sababu ya ile sumu imewekwa kwa mito yetu, kwa maji yetu. Tumekuwa na shida sana. Tukiangalia incidences of cancer kwa wale watu wanaishi karibu na mto wa Athi River, ile mboga unakula imemwagiwa maji ya mto wa Athi River, unajua wewe unajipatia cancer ukikula hiyo sukuma wiki ama ugali ama kitu ambayo imekuwa hapo, kwa sababu ni sumu. It is chemicals that have been poured there ndio zinaleta saratani. Kwa hivyo mimi nilipoanzisha mpango wa kumalizana na hizi kampuni, kufunga kampuni ambazo zinamwaga sumu, ni kwa sababu hiyo sumu inakuja inaua watoto wetu, inatupatia sisi watu wazima cancer na watoto wetu cancer. Kwa hivyo nataka tukubaliane ya kwamba biashara zote ambazo zinafanya biashara tusifanye pollution. Tafuta njia za kusimamisha pollution, iwe ni air pollution. Sitaki nikipita Athi River nasikia harufu, sitaki kuona maji yakiwa machafu. Na niko na waziri mzuri sana hapa, Naomi, na yeye ni mkali sana, anajua kufunga kampuni. Kwa hivyo nataka, nimepeana warnings. Association of Manufacturers, please get together with your people, tell them now mahali imefikia sasa, watu hawatakufa kwa tamaa ya pesa. Watu hawatakufa kwa sababu ya pesa. Hatutawazika mama zetu, baba zetu, watoto wetu kwa sababu mtu anataka bank account ijae pesa. Hiyo ni pesa ya damu. Mimi Machakos sitakubali mtu yoyote kufa kwa sababu ya pollution. And I'm giving my final warning, na tutaanza crackdown sasa. Kwa hivyo mkiona tukifunga biashara, hatufungi kwa ubaya, tunafunga ndio sababu wewe na watoto wako waishi maisha marefu.
Karibu. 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 Thank you, sir.
Katika sekta hii ya uwekezaji, hamjambo? Nyote mnakaribishwa siku ya leo kwa kaunti hii yetu Machakos. Kwa wale ambao ni siku yao ya kwanza kuja hapa kama mwekezaji, na hii mheshimiwa, ni kutokana na uongozi wako bora, uongozi wako.
Mikono juu tafadhali. Mboye. Aha. Vitu vyote vya thamani kwetu.